Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni program officer kutoka taasisi inaitwa Our Voices Against Harassment. Inajulikana kama OVA. Yes, so leo tuko hapa kuzindua mradi wetu mpya unaitwa Jamii Salama Initiative, kwa kifupi ni JSI. So huu mradi umekuja kwa sababu tumeona kuna tatizo kubwa la watu kupata ukatili wa kijinsia sehemu za nje, sehemu za sokoni, kwenye mabasi. Ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, lakini ni kitu ambacho hakitakiwi kukubalika. So tumekuja kukusanyika pamoja na mashirika mengine ambayo yanatetea haki za wanawake kutengeneza hii initiative ambayo itasaidia kupunguza hii kero na in the long run kuweza kuiondoa kabisa.
Labda ni makundi gani ambayo mmeyatarget kwenye programu hii?
Okay. So tumetarget obviously tunataka jamii. Sasa hivi tunaongea kabisa na wale watu ambao wanafanya kazi kwenye sehemu za nje. Tunaongea na wababa ambao wako kwenye maduka, sokoni, kwenye mabasi, madereva, kwa sababu tumeona taasisi nyingi tukifanya hizi intervention tunaongea sana na wanawake, lakini pia wanaume ni wanatakiwa waweze kuwa kati ya hii kusababisha mabadiliko chanya tunayoyataka. Kwa hiyo tumefocus sana na wababa, wanaume tunatamani wajitokeze kwa wingi, waweze kutusaidia kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii ambazo ni salama kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, kwa sababu haya mambo siku hizi haya affect tu watoto wa kike, lakini pia ni watoto wa kiume, na ni jukumu la kila Mtanzania, kila mtu kwa ujumla duniani kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye jamii ambayo ni salama na kila mtu anaweza kupata haki zake, kuishi bila shida zozote.
Sasa
Labda kuna changamoto inaonekana ya kimaadili zaidi mpaka mimi nafikiri imekuwa ikitokea hasa kwa mavazi.
Okay.
Kuna changamoto ya kimaadili sasa kwenye mavazi mpaka mengine yanatokea. Labda una wito gani kwa wanawake ambao wao labda mavazi yao yanasababisha hizo issue?
Okay. Ni point ambayo watu wengi wanapenda kuitumia. Lakini jamani, kama kweli mtu angekuwa na maadili, hata mtu angepita na nguo chache vipi, mtu angeshika maadili yake. Hii kitu cha kurudisha mpira kwa wanawake kuwauliza kwa nini umevaa nguo hii au kwa nini ulikuwa umesimama hapa wakati huu au kwa nini umetoka nyumbani muda huu, hiyo ni kuepuka ile blame, tunasema victim blaming. Sio kazi ya mwanamke kuhakikisha kwamba mwanaume asivunje sheria au asimkatili mtu mwingine. Hilo sio jukumu la wanawake na pia sio jukumu la wanaume. Kila mtu lazima ajue majukumu yake. Si ruhusa na hairuhusiwi wewe kwenda kumkatili mtu kwa sababu ya sababu fulani. Hamna sababu yoyote duniani ambayo unaweza ukaja nayo ukasema hii ilikuwa ni sababu ambayo ilinifanya mimi nikaweza kumkatili fulani na fulani. Kwa hiyo tunaomba jamii iache kushika hiyo notion kwamba tukiweka watu wakavaa vizuri basi ukatili utaisha, kwa sababu ziko nchi ambazo watu wanavaa, Saudi Arabia huko anavaa jilbab, anavaa niqab na bado anabakwa na bado anauliwa. Kwa hiyo kama huko ameshindwa, kwa nini tufikirie kwamba sisi tutaweza kwa kufanya change ndogo kama hiyo?
Sasa ni baadhi ya vitendo gani hivi ambavyo mnavikemea tupate mifano?
Okay, kwa kizungu tunaita kuna vitu kama catcalling. Mtu uko unatembea tu sokoni mara Mwajuma sijui nini. Kuna majina mengine ni kidogo wameweka yana notion mbaya. Kwa mfano kuna watu wataitwa chura au kugusia tu umbile lake au alivyo yule mwanamke. Hiyo ni ukatili kwa sababu sasa yule mtu anatembea tu without anything, alafu unataja kitu ambacho inaweza ikawa yuko insecure. Kwa nini yani kuanza kumjaji au kumdadavua mtu na mwili wake na jinsi alivyokaa? Huo ni ukatili. Of course sio ukatili mkubwa, lakini ni ukatili. Yes. Kwa hiyo hivyo ni vitu kama hivyo ambavyo vinatokea publicly. Yes. Kwenye mabasi pia kuna kesi za watu wana inaitwa kubambia if I'm not mistaken.
Tumeanza.
Yes. Hiyo pia ni ukatili kwa sababu hautakiwi kumfanyia hivyo mtu mwingine. Kabla mtu hawaja engage pamoja kuna kitu kinaitwa consent. Lazima uwe na ridhaa ya mwenza wako kabla hamjafanya chochote. Kwa hiyo kufanya vitu bila ridhaa ni kosa na ni ukatili.
Sawa, hiyo call to action.
Okay, so respect, protect and stop sexual harassment.
Heshimu, linda, pinga ukatili wa kijinsia.